Bado tunaongelea swala kubwa kabisa lililokuwepo nchini wiki hii, imekuwa ya moto kabisa kuongelea masuala ya mtanange mkubwa kabisa wa dabi siku ya Jumapili tarehe 5 Novemba. Ukiona naongea na vijana kama hawa ujue ni mpira, tuongelee kitu kingine, ni swala la mpira tu. Kaka, inakuwaje?
Kama kawaida.
Shabiki kindakindaki wa timu gani?
Ya, mi bwana ni shabiki wa kindakindaki wa Simba Sports Club.
Simba Sports Club.
Ya.
Jumapili jambo kubwa linalokwenda kutokea ni kukandwa. Unakubali unaenda kukandwa?
Hapana, sio kweli.
Kwa nini sio kweli?
Sio kweli kutokana na wenyewe hii mechi washaanza kuiogopa, washaanza kuihofia kutokana na mazingira yaliyokuwepo. Hata juzi mechi ya Simba ya mwisho tulocheza na nani hapo? EF, nilimuona pale ya kocha wa Yanga na akiwa na msaidizi wake wakitujaribu kutusoma na vile vile kuangalia EF sisi tunamwezaga wapi na wao wanamshinda wapi, lakini ile haiwezi kusaidia upande wao unapofikiri, kwa sababu sisi tuna aina ya mchezo wetu kila mechi, yani tunaangalia hii mechi tucheze kwa mfumo gani na hii mechi tucheze na mfumo gani. Mfano hizi mechi tatu za Simba za mwisho, na kinaamini hata wewe ukiwa shahidi umeiona ile performance ya Simba jinsi ilivyokuwa, na ndio maana hata wenyewe inawapa hofu kwa ile performance ya Simba. Kusema kweli Simba kwa sasa hivi mimi sina mashaka nayo, hasa kwa hiyo mechi ya kesho kutwa ya Jumapili sina mashaka nayo. Mimi naamini kabisa ushindi upo.
Anasema anaamini kabisa ushindi upo. Mlijinasibu kuwa nyinyi ni timu kubwa Afrika kuliko Young Africa kutokana na CAF iliwachagua kushiriki kombe la AFL na mmeshiriki na mlitoka kwenye kanuni, nadhani kanuni iliwatoa. Sasa hivi karibuni Young Africa wamechaguliwa na CAF pia washiriki katika tuzo, wawanie tuzo ya klabu bora Afrika. CAF wameona nini kwa Yanga na hawajaona nini kwa Simba?
Unajua CAF wanaangalia vitu vingi. Tusiwe wanafiki. Kwa msimu uliopita Yanga kucheza fainali ya kombe la shirikisho ni amejionesha, unaona, ameonesha ule uwezo aliokuwa nao, unaona, na wale watu ambao walikuwa wamjui Yanga kama Yanga wakaiona pale. Kwa hiyo ana sababu ya kuweza kuwania hizo tuzo, unaona, na sisi pia tuna nafasi yetu, wao wana nafasi yao na sisi pia tuna nafasi yetu, unaona. Kwa hiyo mimi hilo sina shaka nalo.
Hauna shaka nalo. Katika tukiangalia idadi, tukiangalia orodha ya dabi ambazo mlizowahi kucheza tangu miaka hiyo mpaka sasa hivi, Simba ndo mnaongoza kwa kukandwa na Yanga, kwa kufungwa na Yanga. Alikutishi hilo kuelekea dabi ya Jumapili?
Ujue hilo mimi alinitishi, na ndio maana siku zote ukiona Simba amefungwa na Yanga basi ujue goli moja wale mabwana ata defense, na ukisikia sisi tumemfunga Yanga Simba basi ujue tunamkanda kweli, ndio unasikia mara goli 6, goli 3, na ndio maana hata mara ya mwisho sikumfunga Yanga tumemfunga goli 2 bila. Yani sisi tukimkanda tunamkanda kweli, unaona, ila yeye ndio hivyo akibahatisha kupata kimoja na defense na nini, na ndio mara nyingi matokeo yake yanakuwa hayo, unaona, lakini sisi tukimpata kumkanda tunamkanda kweli. Na mara hii asipoangalia tunamkanda kweli, na tunamkanda kweli kweli, sio masiala.
Jamaa anasema anamkanda kweli kweli, ana hasira kweli kweli, ina maana wanamkanda kweli kweli. Lakini hapo hapo kwenye unasema kumkanda kweli kweli, benchi lenu la ufundi inaonekana mashabiki huwa mnamlaumu sana kocha Robertinho. Huwa mnamlaumu sana kocha Robertinho, hasa akiwa first 11 yake ameipanga tofauti tofauti, kwa sababu kuna baadhi ya wachezaji huwa mnasema mara ni wazee, mara wakiwa hawaperform vizuri. Kwa mfano John Raphael Bocco, kuna mtu ananiambia Saido. Hiyo inatokana na nini? Na uhofi hiyo siku ya mtanange rasmi tarehe 5?
Wajua mimi
Kwa sababu mashabiki tumezoea ndo watu walawama sana kwa upande wa kocha.
Ni kweli katika, unajua sisi mashabiki kazi yetu ni kushangilia na kusomea, na mmoja wapo ambao simuelewi, nilikuwa simuelewi kocha Robertinho, mmoja wapo nilikuwa mimi. Lakini unajua huu mpira ni elimu, unaona? Kwa hiyo Robertinho baada ya kumwangalia vizuri, unaona, nikajua huyu kocha mbona kama ana kitu, unaona? Na Robertinho ujue ukimwangalia kwa haraka haraka, hasa hizi mechi ambazo za nyuma, unaona kweli kwa watu ambao sisi ambao mpira wetu au elimu yetu ya mpira ni ndogo, lazima utakuwa unamchukulia vibaya Robertinho. Lakini Robertinho ni kocha mzuri ambaye kuna kitu anakitengeneza pale. Na ndio maana hata unaona sasa hivi kidogo kidogo timu inaanza kuperform, kila inapiga hatua, kila baada hatua inasogea, haipo pale. Na hili swala hata lile la kuruhusu magoli, unaona, ni swala ambalo Ni bado unajua sisi kusema kweli pale kwa golikipa kweli tusiseme uongo. Watu wengi hata ukimuuliza shabiki yote hapa wa Simba, unaona anasema kwa golikipa si mbaya, lakini bado ni anahitajika apatikane mtu mzuri kama Aishi Manula, unaona eh? Na au hata isipopatikana Aishi Manula basi tungepata golikipa mwingine yote mzuri, basi pale unaona timu yetu ingekuwa nzuri zaidi ya pale ilipokuwepo. Unaona? Na ndio maana hata tukifikia kwenye kuruhusu magoli, ukitufunga moja basi tutakufunga kuanzia mbili kuendelea. Unaona? Yaani ukiangalia timu yetu sisi ipo vizuri, lakini nyuma tu kwenye kuruhusu magoli, na hata ukiangalia aina ya magoli ambayo tunaruhusu ni ya uzembe tu baadhi tu ya wachezaji mmoja mmoja, unaona, ndo anatokea mpaka sisi turuhusu. Huenda kama tungekuwa tuna golikipa mzuri, basi mpaka sasa hivi huenda tungekuwa tujaruhusu hata goli moja na mechi zote tumeshinda.
Sasa hapo kwenye uzembe hapo umesema uzembe wa mchezaji mmoja mmoja. Uhofii kwamba usije ukatokea siku ya dabi, kwa sababu siku ya dabi hiyo imekuwa siku ya visasi.
Na hapo mimi ndo nachoshindwa kumuelewa Ali Salim. Yaani kwenye mechi ambayo wewe mtegemei, basi yeye ndo anafanya makubwa. Ukiangalia hata ile mechi ya Yanga tulomfunga bao 2, nakumbuka golini alikaa yeye. Unaona? Katika mechi ambayo tulikuwa hatutegemei kama tunaweza tukapata ushindi mechi kama ile. Lakini Ali Salim alikuwa zaidi hata Aishi Manula siku hiyo. Na ndio mimi nashindwa kumuona mbona katika mechi ambayo mtegemei basi yeye ndo anafanya mazuri. Na mechi unaiona ya kawaida basi muda wote anatoa boko. Katika golikipa wa ligi ya NBC na yeye ndo anaongoza kwa assist. Yaani kila mechi lazima atoe assist. Lakini mimi bado namuamini na akikaa golini pale Jumapili basi naamini atafanya vizuri. Kwa sababu ile kwenye mechi kubwa namuamini anafanya vizuri.
Kwa tafsiri hiyo unamhitaji Ali Salim kuliko Manula kwenye mechi kubwa kama ya dabi.
Manula atabaki kuwa Manula, lakini Manula ndo inabidi asiwepo kwa sababu bado ni mgonjwa. Mazali yupo Ali Salim, basi atakava nafasi ya Aishi Manula, naamini ataperform vizuri.
Katika mechi ya kimataifa Simba Sport Club mmeonekana mmecheza vizuri, lakini mmetolewa kikanuni. Lakini sasa hiyo neno kanuni hilo tuliwekee bracket hapo, kwa maana bado mnaenda tena kucheza ligi ya kimataifa pia. Yaani kwa maana ligi ya mabingwa Afrika bado mna hiyo advantage tena, mnacheza tena. Lakini sasa hapo hapo kwenye hiyo ligi ambayo mnaelekea kucheza huko, wewe unaona kuna chochote kitu ambacho mtaenda kukifanya au bado kanuni itawatoa au mtatoka kwenye robo kama ilivyozoeleka, kwa sababu mpaka wenzenu mkawapa advantage ya kuwatunga jina la mwaka robo? Unalionaje hilo swala?
Kusema kweli si ugonjwa wetu upo hapo. Kutoka kwenye robo kwenda kwenye nusu. Na ndo ambalo jambo ambalo kila siku linatuumiza kichwa na kulifanyia kazi. Lakini naamini kwa mwaka huu mazali tumeshatoka karibia mara tatu. Hii mara nne basi tunaweza tukajiuliza tunaweza tukafanya vizuri. Tukatoka hata hapa kwenye robo kwenda kwenye hata kwenye hatua ya nusu finali.
Bwana, karibu vizuri sana jamaa. Naomba sasa kile kikosi ambacho unachotamani wewe kianze first 11, uwatajie ndugu zako pia waangalie kabisa kwamba huyu jamaa kweli hichi kikosi ndio tunachokihitaji, ametutajia ndugu yetu kabisa wa Mbande Kisewe hapa stand.
Bwana, kikosi ni pale pale, kwanza golini anakaa Ali Salim. Namba hizi namba za pembeni kama kawaida, Shomari Kapombe anamalizia hapa na Shabalala, na hapa katikati kama kawaida anakuja hapa Inonga na Shemaloni. Unaona? Katikati pale namuweka Fabrice Ngoma. Unaona? Juu pale namuweka Kanuti, nitamwambia kwanza anze benchi. Kwa mimi pale nitamwanzisha Mzamiru Yasini. Unaona eh? Mzamiru Yasini kule mbele kabisa kama kawaida nitamwanzisha Baleke muda huo super sub ya sasa hivi ambayo haifai kutoka super sub, lakini kwa sasa hivi kila ikitoka sub inafanya vizuri ni nani? Ni Fili. Unaona? Fili naye atasubiri benchi. Na namba zingine kama kawaida zinajulikana, ikiwemo Chama, Kibu Dennis, kiungo mkandaji, na kiwepo Saido Ntibazonkiza.
Shomari Kapombe pamoja na Shabalala. Kuna mtu niliongea naye shabiki wa Young Africa alisema ule ndo uchochoro wetu. Unamwambiaje wewe ikiwa ameona kabisa sisi uchochoro wetu wa kwenda kufunga magoli, kwenda kuskoni wa Shomari Kapombe pamoja na Shabalala?
Hapo wanajidanganya kwa sababu hata wao wanaweza kasema uchochoro na kweli wanaweza wakapata goli, lakini si ukipata goli moja si tuna mbili, wewe ukipata mbili si tuna tatu, na ukipata tatu si tuna nne, na ndo mfumo wetu sasa hivi. Yaani ukikanda si tunakukanda zaidi.
Na nakwambia hiyo mechi inaweza kawa magoli mengi kweli kweli. Usiangalie mtu akaja kufuata 4.
Dabi.
Mimi nakwambia.
Hujasema kwamba Yanga au Simba, inawezekana hata Simba akafa hizo 4.
Nakwambia vipi, usishangae mtu akaja akafa 4 pale.
Ndio maana mimi nakwambiaje, inawezekana Simba ndo akaja kufa 4 au Yanga peke yake ndo anaweza wakafa 4.
Wao wenyewe washaanza kuogopa. Wao wenyewe watu wa Yanga washaanza
Washaanza kuhofia kutokana na hali ya hewa ya mvua na balaa lenu
na hii mvua hainyamazi mpaka Jumatatu.
Jumatano itakaa kimya.
Jumatatu ndo inanyamaza hii.
Mpaka jambo lenu liishe.
Kabisa, mimi nakwambia.
Bwana shabiki wa Simba Sport Club, jina unakwenda?
Mimi naitwa Alidi Rashid.
Almaarufu.
Hapa Naitwa Mpuruji.
Majina yenu bwana. Bwana Mpuruji. Bwana nimekutana na Mpuruji hapa maeneo ya Mbande Kisewe, kaongea mambo mengi sana kuhusiana na Simba Sport Club kuelekea siku ya Jumapili. Wana jambo lao, wanasema hii hali ya hewa ya mvua Jumatatu ndo kidogo jua litatoka, lakini kwa sasa hivi mpaka jambo letu liishe ndo mambo yataenda sawa. Mpinga Shari, nilikuwa na ndugu yangu kabisa Chris Pacha anafanya mambo yake kutokea MTV kubwa kabisa Tanzania, Mashwishwi. Asante sana.